Sababu ya shida na kukosa uhakika wa mlo hata mmoja. Baby alinipa taarifa ya mimba, nilishindwa kukubali, nikakimbia kijijini, lakini nilipohaso nikaona si sawa, nikaona nirudi kijijini, nikaombe umeradhi nipate mtoto, maana nilijua ile ni damu yangu. Yeah.
Umenifahamu? Najua mtu mwenye busara bwana, sisi tunamtaka mwanache. Mtoto. Mwenyewe sisi tunamtaka mtoto yule. Anko.
Kwa hiyo wewe unayemtaka wewe mtoto gani?
Mtoto namtaka mtoto ambaye nani mjomba wangu mimi amezaa nani na dada yako wewe. Mimi hapo ni mjomba wa yule superstar. Mwenyewe yule superstar, mtu msanii mwenye uwazifa wake da. Ndo mimi mjomba wake.
Hivyo mimi sio nilifika, yani kipindi dada yangu yule pale ameshika ujauzito wa mjomba wako wewe. Si nilitoka mimi kutoka nyumbani na nikafika kwenu kuja kukupa taarifa za kwamba mdogo dada yangu amepata ujauzito. Sasa mjomba wako si alikimbia?
Sasa mimi nashangaa nyinyi kitu kisimple tu. Yaani nyinyi mnabana washikaji. Au wewe umejazwa mwanangu wewe?
Kwa hiyo mimi nimejazwa.
Wewe umejazwa ndio.
Nimejazwa.
Yaani wewe umejazwa ujinga. Yaani umejazwa ujinga kwa kuwa mtoto unang'anikia mtoto wa kwako bro. Yule mtoto sio dada yako. Kwani usimpe tu mwenye mtoto aende naye? Mimi naona napata hela tunaishi vizuri. Mimi nakupa hela wewe na mimi napata hela. Yule anatuachia hela. Yule anaenda na mtoto anaenda kupata maisha mazuri. Mimi naona tuna relax. Umenielewa hapo? Mpe mtoto mwenye mtoto.
Wewe bwana ujue mimi leo niliamka vizuri sana.
Sikia wewe ndugu yangu, yani mambo haya usikumbushe, usifukue makaburi. Cha msingi, mimba ilikataliwa na yule. Mimi siwezi kukubali mimba, mimi sikumpa mimba mimi, ndio maana nilikataa. Ila yule alivyokataa mimba akaondoka akaenda kustruggle.
Wewe bwana wewe tusivurugane hapa. Sawa? Kwa sababu yule mtoto dada yangu pale amejifungua salama salimini na amepata bwana mwingine. Kipindi mjomba wako anakimbia, si alitegemea kwamba yule atakuwa shaka la baga la vululu vululu. Yaani yeye na nguo zake zile zile atakuwa anashinda nazo na nguo za kwenda kuchukulia masuku kule polini. Sasa yule ameolewa na mtoto yuko salama, saizi wanaishi vizuri tu. Sawa? Kwa hiyo sio kwa sababu sasa amejifungua mtoto yuko vizuri. Kwanza nyinyi huyu mbona mnang'ang'ania sana saizi huyu mtoto, mnataka mkamfanye kitu gani? Na wewe una akili mbovu, tutakorofishana hapa. Dada mwenyewe chenga. Sawa? Mtoto alipofikia pale, sasa ndio mnaanza kuleta matatizo ambayo hayaeleweki. Wewe kusema sijui amefika hela, kwa hiyo mimi nipate hela nimuuze mtoto au mimi niwe mshenga? Hela kupata hela vipi?
Sasa wewe mtoto unamuuza wakati wa kwake. Wewe mtoto simple tu mwanangu. Yaani vitu vingine usio vya kuvizungumza, yaani unaviacha tu. Mpe mtoto mwenye mtoto bwana wewe.
Yaani watu wengine utazani hawana akili vizuri. Mtoto wakati niliwaambia mtoto nani udada ana mjamzito saizi amejifungua, saizi ndo mtoto anakuja kumng'ang'anikia mtoto. Pachimwa pika na jeu. Si wanapenda kubeng.
Na kukosa uhakika wa mlo hata mmoja. Baby alinipa taarifa ya mimba, nilishindwa kukubali.
Mbona unaziwia njia mwanangu?
Mwanangu mimi nikueleze kitu kimoja. Yaani wewe mwanangu unafeli sana.
Nafeli vipi? Mbona sikuelewi?
Yaani mwanangu unayumba sana. Yaani wewe mjomba wako anakuharibu.
Uniharibu mimi?
Hello.
Sasa mwanangu mbona sikuelewi unachokiongea? Ananiharibu kivipi? Au nyinyi mnaona mimi pale na faidi kwa sababu mjomba wangu anakaa pale msanii mkubwa, mimi nakula ndio unaona mimi na faidi? Ananiharibu nini? Ananiingilia kinyume na maumbile. Ananiharibu mimi kipi?
Yaani usichoka kijua, mimi ninajua mengi.
Oh, unajua vitu vingi wewe. Wewe usichokijua mwanangu, wewe nimekuzidi miaka. Mimi miaka yangu nimekuzidi. Yaani mimi hapa nina miaka mingi kukushinda wewe.
Au sio?
Mimi nina miaka mingi. Yaani mimi miaka yangu mikubwa kukushinda wewe. Unajua lipi wewe unalijua?
Labda mimi nikuelekeze. Yaani unaweza kawa mkubwa alafu unashindwa sio unaoga alafu mtoto anaoga kila siku. Sijui unanielewa? Ila kisicho nikajua. Sijui umenielewa hapo? Nyinyi yule mtoto yule mwenzenu anataki kwa wema.
Anamtaka kwa vipi? Bro, ueleweki. Mtoto anataka kwa wema vipi bro?
Yule ashakuwa msanii mkubwa sasa hizi hapa Dar es Salaam huko Tanzania hapa. Sijui umenielewa? Yaani yule anacho nkakitaka kwamba msicho kakijua, yule sasa hizi alipo pale ameandika nyimbo verse chorus. Na nani Lil Wayne? Lil Wayne kule amemkazia.
Mpaka utoe nini kafala. Yaani yule msanii ameshajiingiza kwenye mambo ya Freemason. Sijui unanielewa? Wewe kumuonaga msanii nani aliyekawaga hapa Dar es Salaam aliyokufaga yule? Watu tulimpost FB tuliti Meja Kunta. Si alifufuka yule? Yote ile kutengeneza mazingira, sadaka Freemason. Alifanya nyimbo na huyu nani huyu hapo. Alisikiliza Lava Lava. Sijui unanielewa? Kwa hata huyo ndugu wenu amejiingiza kwenye Freemason.
O mwanangu, wewe sio shehe haya wewe. Sio Mazinge na wewe sio shehe yule mwenye kisauti kidogo kidogo. Yaani wewe huna utabiri wa aina yoyote. Haya umejuaje kama yule Freemason? Umejuaje anataka amfanyie mtoto kusudia mtoto kafara? Wewe umeyajuaje hayo? Eh? Au wewe huyu nabii huyu wa juzi juzi una Bitito?
Nikueleze. Mimi nilikuwa nimeenda kwa mtaalamu kule bondeni kwa kina Maringo bondeni kule.
Ndio.
Yule ameenda kule amezungumza kabisa, mtoto anataka amfanyie kafala. Amejiingiza kwenye Freemason, alama zao za hivi zile.
Wewe ulienda kufanya nini kule?
Nani?
Wewe kule ulienda kufanya nini?
Mimi nimesikia, nimeshuhudia.
Sasa wewe usichokijua wasanii hata wakubwa wanaloga. Yaani bro yule alienda kujikamilisha. Wewe usichokijua hata yule huyu unamwona Diamond analoga. Msanii yoyote uchawi lazima bro. Kwa yule ameenda kuloga kule kujikamilisha, kujiweka kinga msimloge.
Ila mimi ninakueleza, mjiangalie kwa makini. Yaani msipokagutuka. Mimi ninayosema yana maana mwanangu. Ndio maana hamna ijuaye kesho. Alafu ukisali omba sana, usije kuwa kichekesho. Mtoto mtamkosa yule. Haki wallahi mimi ninakueleza, mtoto mnamkosa. Wenzenu wale wanataka kafanye nyimbo na Lil Wayne huko, mtoto anataka wakazindikie. Yule Freemason, kuna alama fulani wanafanyaga hivi za Freemason.
Utampata bwana. Una mastera fupi na Instagram. Huyu jamaa jua ameongea ukweli huyu. Sasa huyu anko. Mkubwa mkubwa upumbavu mimi tamaa tu hela.
Yaani ndo kama ninavyokuambia. Yaani kwenye swala hilo nililokuambia mimi, hilo sawa.
Sasa ndugu yangu, labda mimi labda bwana nikuulize kitu. Unajua hii issue yote ambayo tumeshazungumzia hapa, yaani ugumu wote unauweka wewe. Ushanielewa? Yaani ugumu wote ambao tunazungumzia hapa kuhusu mtoto, yaani ugumu wote ambao ulikuwa wewe, ugumu ndio unauweka wewe. Sasa mimi najiuliza kwamba kwa nini inakuwa hivi?
Wewe bwana Chilungo, mimi nakwambia, yani kupitia hili, yani mjomba wako mwenyewe niliongea naye. Na kidogo tu tukorofishane, mara ananiambia sijui ninajazwa, sijui nimejazwa, yani nimejazwa ujinga. Niliongea naye mjomba wako. Kwa sababu mimi hapa yule pale mimi ni dadangu. Sawa? Yule mimi ni dadangu kabisa, baba mmoja mama mmoja. Na uchungu aliopata yule pale ndio uchungu niliousikia mimi. Sawa? Wewe hapo uliikimbia ile mimba na yule pale amekwenda kule, yani mpaka madamu pwa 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 leba kule. Wewe upo uzako Bongo Dar es Salaam huko unakula tu maisha. Sawa? Yani kwa kupitia yani swala la kusema yule mtoto.
Alafu mimi sasa hivi niko vizuri kiuchumi unajua.
Na mimi saizi wewe uchumi wako mimi hauwezi ukanisaidia kitu, na ndio maana ulitoka hapo ulikimbia mimba kwa ajili ya uchumi, na uchumi umeenda kuuchuma wewe huko, mimi haunisaidii kitu chochote kile nakwambia.
Hilo swala wewe unalifahamu. Sasa mimi kwa sababu ndio nimeshafikia hatua hiyo, nitafanya chochote ambacho naweza kijua mimi na kisha mtoto wangu mimi nampata. Mimi sasa hivi niko vizuri kipesa. Alafu kuna kitu kingine utakikosa wewe bro.
Kitu gani cha kukosa?
Hivi kwa mfano mimi nikaa na dada yako tukikaa tukishazungumza ikishaisha bwana mtoto wako huyu, wewe utafaidika na kitu gani?
Wewe mtoto huwezi kumpata.
Sasa nisikilize ndugu yangu, mimi nitafanya vyote vinavyoweza mtu mimi nampata yule mtoto.
Atoki mtoto pale.
Mimi sikiliza nikuelekeze, mimi nachukua pesa nampa pesa mwenyekiti, afu utaona sasa.
Wewe mwenyekiti hajazaa mtoto yule.
Ah, sawa utaona wewe sasa, wewe tubishane mimi wewe.
Mtoto yule mwenyekiti hakumzaa.
Mimi nitatumia pesa utaona sasa ndugu yangu wewe.
Tumia pesa hizo.
Nachukua pesa nampa mwenyekiti, mambo yote yanakuwa nishaisha. Fresh utaona.
Mbona chelewa bwana wewe? Ah, uje.
Nakuja mimi.
Chelewa mtu unaitwa unachelewa, mbona unafanyana hivyo lakini?
Ba kuna kazi nilikuwa naimalizia ndani, nilikuwa namalizia kunja nguo za.
Mnaipoteza nyinyi ndio mnakuwa mwanamke unaharibu ndoa yako mwenyewe, ni mwanamke mjinga anaharibu ndoa yake kwa mikono yake. Ndio haya. Mtu unaitwa masaa yote mpaka saa hizi.
Umeanza. Haya mume wangu niambie.
Sasa anyway, mimi bwana nilikuwa najiandaa nataka niende nikapambanie kwa masuala ya mtoto lile. Kwa hiyo hapa nilikuwa nimejiandaa hivi naenda kupambania swala la mtoto lile. Nataka nikapambane mtoto tumpate mtoto. Yaani kishindikana leo hii nampeleka kwa mwenyekiti.
Wewe. Mume wangu. Hivi wewe una huruma kweli wewe?
Huruma.
Labda nikwambie kitu mume wangu. Unajibebea dhambi za bure. Mume wangu wewe ndio ulikuwa kishawishi mkubwa sana na ulikuwa kifua mbele kumkatazia ndugu yako aikataa ile mimba. Na yeye huyo ndio akatoa wazo la kwamba yule aondoke, aende mbali na Songea hii.
Mume wangu, labda nikwambie kitu ambacho kipo. Naomba msimsumbue yule binti wa watu. Amelea mtoto wake. Kwanza ameanza kulea mimba mpaka sasa hivi amelea mtoto wake. Amempata bwana anamhudumia vizuri. Mnaenda kumharibia. Mna kweli nyinyi, kweli mna akili nyinyi, mna akili wewe? Eh? Mume wangu, labda nikwambie kitu. Naomba sitaki uendelee kumfuatilia yule binti. Jamani, umwache na maisha yake mume wangu. Eh?
Mimi ndo maana mimi mama aliniambia mimi oa mwanamke mkubwa atakupa ushauri wa kikubwa, ni muoa mwanamke mdogo mashauri yake kidogo dogo hivyo hivyo. Bwana, yule damu ya mtu ile mama.
Yaani labda nikwambie kitu. Hiyo damu ya mtu unaiona leo. Muda ule anafika hapa ile binti siku nne amefika hapa kufululiza kabisa na kukuelekeza mimba ya mjomba wako ya mjomba wako ulikuwa wapi? Kwa nini haukuwa kibentea wewe wa kuongea kwamba hii kweli mimi nitalea kama mjomba wangu amekataa nitalea mimi? Kwa nini ukusema hivyo? Mara ngapi tumegombana ndani kuambia huyu binti lea mimba yake? Labda nikwambie kitu mume wangu. Tena huyo mjomba wako huyu usuperstar wake asiulete hapa nyumbani. Yeye kama ni msanii, wasanii wanavyofika hapa, msanii mkubwa anafikia guest. Guest zile kubwa Ugabe wapi unaona ndo wasanii wanafikia kule. Ila anavyofikia hapa kwanza ananiharibia vyombo vyangu. Watoto wanajia hapa kuja kumshangaa yeye, ananiharibia pochi yangu imevunjika, chupa yangu ya chai imevunjika, vikombe, maglasi yamevunjika ndani kwa ajili ya watoto kuja kumshangaa yeye. Na lingine, yule bodyguard wake kamvunja mtoto wa watu pale shingo. Umenielewa?
Hapo kuni bodyguard hapo nakuunga mkono. Yaani amna ulimuongea kote kuni bodyguard hapo nakuunga mkono. Yule bodyguard yule yani yule sio, yani sio mtu. Yaani kuni bodyguard hapo namshauri mjomba yule bodyguard amrudishe. Yaani yule mlinzi hayupo, yaani yule mbwa yule anambwekea hadi mwenye mbwa.
Naomba uniunge mkono kuhusu na mtoto. Mume wangu sitaki uendelee kufuatilia swala la mtoto. Nimemaliza.
Au sio? Kwa hapa maisha ya kambale wewe ndefu na mimi ndevu. Mimi mbona ningeoa mwanamke mdogo mama alivyoniambia vile. Mwanamke mkubwa na wewe mwenyekiti, mtu ambaye amesababisha matatizo ni huyu unayemwona hapo huyu. Ambaye mimi nimemshtaki kwamba anamshtaki anashindwa kunipatia mtoto. Kila siku mimi natia kelele kuhusu mtoto anashindwa kunipatia. Ndio maana nimemleta kwenye chombo cha sheria. Yaani unisaidie mwenyekiti nimpate mtoto. Kwani nanganikia mtoto yeye sio wa kwake?
Bwana, unamsikia huyu?
Yaani hapa mheshimiwa kilicho nkawepo mimi sijakataa. Yaani ujue sasa kwanza anachokakizungumza huyu akiko sahihi. Sijui unanielewa. Yeye anasema mimi mtoto sio wa kwangu. Yaani labda tumuulize yeye, wewe mtoto ule wa kwako?
Na huyo wa kwako?
Unamuona?
Sasa hapa nyinyi mnanichanganya. Wewe inadhihirisha wazi kwamba mtoto sio wa kwako ambao unakuja kudai kwa huyu. Sasa hapa mimi nashindwa kuwaelewa. Wewe umedai kwamba unakuja kumshtaki huyu ana mtoto wako na hataki kukukabidhi mwanao. Huyu ananiambia moja kwa moja kwamba huyo mtoto pia wewe sio wa kwako. Sasa hapa mimi nawaelewe kitu gani?
Mwenyekiti, huyu mtoto sio wa kwake, mtoto wa mjomba wangu mimi. Nielewa? Mjomba wangu mimi ndo amenipa zamana ya kumfuatilia yule mtoto mpaka nimpate haki zake, mtoto aje kwenye mikono yetu sisi. Huyo mtoto sio wa kwake na mimi mtoto sio wa kwangu, mtoto wa mjomba wangu mimi.
Unaona hapo mheshimiwa? Kwa sababu mimi binafsi yangu mtoto nimeanza kumlea toka ujauzito. Takriban zaidi ya miaka kama 4 hivi. Nalea mimi mtoto kwa mazawadi.
Swadakta. Sasa hapo nimefika sehemu nimewaelewa. Wewe yule mtoto sio wa kwako.
Ndio.
Cha msingi ili tuweze kufika sehemu mwafaka mzuri na tukakubaliana kitu kimoja kizuri. Ndugu yangu, mtoto hawakabidhiani kama mihogo. Kwamba chukua mihogo ipeleka Dar es Salaam, chukua mihogo ipeleka Mbeya. Hapo cha msingi ili tuweze kufika mwafaka wa hili swala, ushauri wangu, nenda kamwite baba mtu.
Mwenyekiti, wewe jukumu yule mtu amenipa mimi. Yaani amekuja kijijini kunifuata mimi, amenipa jukumu mimi, ndio maana mimi nimelivalia sababu yule ni mtoto wa dada yangu.
Na ndio maana umekuta hata huyu alilisi mimba, lakini anakwambia mpaka leo mtoto ana miaka 4 na bado yupo naye na bado pia hataki kukukabidhi wewe kienyeji. Kamlete babake, tutafika mwafaka baada ya kuwasikiliza pande zote tatu.
Ndio, kwa sababu hapo mheshimiwa, yani hapo katika kuzungumza hapo umezungumza. Kwa sababu kuna watu
Hapo wewe mwenyekiti inaonekana wewe uko upande wa huyu.
Sipo upande wa mtu yote, sipo upande wako wala sipo upande wa huyu.
usiwe mbishi, usitaki apige.
Cha msingi nenda kamlete baba mzazi, tusikilize pande zote tatu, ya kwako wewe na huyu, tutafika mwafaka.
Nika hii sherehe imeingia maji. Yaani hapa hivi kama tikitiki maji limeoza. Poa, mimi nitafanya hivyo. Ila huyo mtoto unamtoa. Yaani mwenyekiti akishindwa unamtoa mtoto.
Sikiliza.
Wewe mwanangu,
Hapa ugomvi hautakiwi.
nitakupasua.
Nenda kumchukua baba mzazi, wewe mtoto utamtoa wewe.
Naona suruali mabodini huko imechanika hivi.
Imechanika.
Upana unaonekana nyuma huko eh?
Sikiliza ndugu yangu. Wacha kamlete huyo baba mtu. Nitakanda kusikiliza kwa kina, tutamsikiliza baba mtu, then tutamsikiliza naye mjomba wake.
Sawa sawa.
Kisha haki itafuata mkondo wake. Kwa hiyo huna haja ya kupigizana nao kelele wala kugombana nao.
Basi mimi mheshimiwa niseme ninashukuru sana. Na alafu hawa wanajeuri kwa sababu ile yani wanajiona wapo kwenye familia ya Diamond.
Wala hamna shida.
Mnielewa? Kijana wao aliokaja hapa sana imba imba jijini huko.
Ehe.
Sasa bora angekuwa anaimba hata hip hop. Sasa mtu mwenyewe anabana pua. Sasa je, kama unashabikia soka?
Sasa wewe mambo yasikubabaishe kichwa chako.
Hayo mheshimiwa, miogo ile nitaleta huko.
Wala usihofu. Hili swala limefika sehemu yake na mimi nitashukuru.
Anko bwana. Mimi nimekuita hapa sababu nataka nikwambie kitu kimoja ambacho anko haukijui. Shangazi yako bwana matatizo. Shangazi yako ameanza kuleta visa visilani. Yaani mwanamke anagubu, tunagombana, tuna ugomvi chini kwa chini. Sasa ugomvi wako, ugomvi wetu haukuhusu sana wewe, lakini kuna mambo amenishauri mazuri. Anko yule mlinzi yule, kwanza yule mlinzi yule nyinyi mmemtoa wapi? Yule bodyguard wako yule.
Mjomba, labda nikuelekeze kitu ambacho mjomba ukijui kuhusiana na mambo ya sanaa. Unajua unapokuwa msanii kama hivi nilivyokuwa mimi, huwezi kutembea bila kuwa na bodyguard.
Ndio.
Kwa hiyo ni bodyguard lazima. Ukiangalia wasanii wote ambao wanafanya vizuri sasa hivi wanakuwa na bodyguard. Yaani wote wasanii wote ambao sasa hivi wanafanya vizuri lazima awe na bodyguard. Kwa sababu moja. Unajua unapokuwa maarufu utakuta mashabiki wengi sana wanataka kukuona, sababu vile wanapokuona kwenye video, alafu kesho na kesho kutwa amekuona unatembea mtaani. Kwa hiyo yale mapenzi yao kwako wewe, wanatamani yani muda wote wapige picha na wewe, wafanye hivyo, waje wakushike.
Ndio.
Sio kwa ugomvi tu, kwa ajili ya kuonyesha jinsi gani wanavyofurahishwa na nyimbo zako. Utakuta mtu anakuja kukumbatia, anataka apige picha. Kama unavyoona hapa kijijini kwetu, kila mmoja anataka apige picha na mimi. Sasa na maana pale kama una bodyguard inakuwa sometimes unakuta Mungu anakuwa anakuchafua sababu anataka kuwa anakukumbatia hivi, atakushika.
No.
Kwa hiyo ile bodyguard ndio kazi yake ndio inakuwa iko hivi.
Anko ni sahihi unavyosema, ila unajua kuna sehemu zingine za kuwa na walinzi afu kuna sehemu zingine haihitajiki walinzi. Yo kuna sehemu zingine unakuwa na mlinzi anasema kweli huyu mtu ana hela au la anajilinda. Kuna sehemu kama hizi ukiwa na mlinzi hizi, yani sisi tunalisi wenyewe tunasemaga anajiona andende mundu. Umeelewa mjomba? Mimi ninachokizungumzia sababu hapo unamwona shangazi yako ameanza kugombana huyu bodyguard. Huyu bodyguard si mtu wa wapi? Bodyguard huyu juzi amempiga mtoto wa mzee Asmani pale bunge kilubu chini. Kisa tu wewe umeingia ndani, yule mtoto alinama chini akaokota jiwe, alikuwa anajua jiwe lile anataka kurushia wewe. Akampa mashine moja. Bwa! Tumemtoa mtoto shingo iko hivi. Sasa ni mimi nikaona huyu atakuja kuua. Na shangazi yako amelitazama hilo kwa kina, ndo ameniambia bwana yule mtoto yuko hospitali hadi leo. Umeelewa? Na hili sakata ambalo umekuja nalo unaona nataka uje utoke na mtoto, na huyu bodyguard akiita kwa makesi mengine utaendelea kujitengenezea kashfa. Umeelewa? Anayafanya mazuri kwa nyinyi Dar es Salaam kule skendo. Sababu nyinyi si wasanii wa daa, nyinyi skendo lazima. Mtasikia wao anatoka na mtoto wa nani wa Kajala, mara amefungwa miaka 30, skendo. Umeelewa? Ila sasa anayafanya bodyguard haya huku yatakupa kesi. Umeelewa anko? Shangazi, mimi shangazi yako ameongea, anasema bodyguard sababu anaharibu, sababu yule bodyguard yani anakuwa vululu vululu, amjui anayemlinda, amjui yani yule anambwekea hadi mwenye mbu. Sababu ile juzi nilikwambia namchukua bodyguard nenda naye kule bondeni kwenda kudai mtoto kwa yule jamaa. Ametia fujo kule yule bodyguard, amepiga mageti ya watu kule. Yani inaonekana sasa kama sisi tumewakodi watu kwenda kutaka mtoto kinguvu. Umeelewa hapo anko? Yani sisi tunaonekana tunatumia command ubepari. Tunatumia ubavu. Yani hapo tunakuwa tunatumia mabavu. Umeelewa anko?
Sasa mjomba, labda tufanye kitu kimoja. Wewe mjomba, ushauri wako katika hili kwamba unanishauri kitu gani ili zoezi liweze kwenda katika mstari sawia? Nini ambacho tukifanya hapa mjomba? Sababu umeongea sana na nimeshakuelewa.
Anko, mimi ninachokifikiria, huyu bodyguard umrudishe. Huyu umrudishe, umchukue umrudishe, mwambie bwana nakuta nyumbani hivi namrudisha Dar es Salaam huyu bodyguard. Yaani aende kwanza bodyguard huyu, alafu sisi tuangalie mambo mengine ili tuendelee kufuatilia mtoto. Sababu huyu bodyguard tusipoangalia huyu anko anaweza kutupigia kashfa kubwa, mtoto tusimpate na tukapata kesi. Unaweza wewe ukaondoka ukaniachia mimi kesi.
Anko, mimi nimekuelewa. Na ndio pia inabidi nifanye kitu kama hicho ili kila kitu kiwe sawa.
Yeah.
Kwa hiyo mjomba, hilo swala bwana limeisha.
Sawa sawa.
Nitalifanyia kazi ili kila kitu kiende katika mstari sawia.
Siku mbili siku tatu muondoe na huyo Cheusi huyu. Wakina Wema Sepetu muondoe, sababu mimi ninachosema hivyo anko, yule mwanamke yule hawezi kutoa yule mtoto sababu ni anapomuona mwanamke mwenzake huyu.
Unavyomuona huyu.
Kwa hiyo unaona kama unamringishia. Kwa hiyo akiondoka huyu hapo huyu, yule mwanamke anaweza kajilegeza, mtoto atatoa. Aondoke na mwanamke huyu. Umeelewa hapo?
Pale mjomba, mimi naamini kabisa mwanaume ni mwanaume. Kwa sababu ningesema kwamba nikae na shangazi, sidhani kama angeweza kushauri ushauri ambao unanishauri mjomba.
Sawa. Hawezi ushauri na shangazi yako yule pale yule mdogo, mimi nimemuoa mtoto yule mdogo siridi.
Nielewa mimi tamaa anko. Tamaa, wewe mimi nitakuwepo huko. Yangu. Mimi sitakuwepo huko.
Basi mjomba, haina shida mjomba, mimi bwana nimekuelewa sana. Hiyo mjomba limeisha.
Haina shida.
Mimi bwana ataondoka.
Mimi sitakuwepo huko anko.
Sio kana watu nawatishia tishia sana kwamba vitu kama hivyo, sasa unajua
Wakakuloga sasa ikaonekana nini? Na bodyguard yule alogeki sababu kuna mzee yuko hapo. Yule inawezekana alimtupia jini yule bodyguard yule. Alogeki. Lile blow lile lipo tu bange bange mpeleke.
Basi mjomba, mimi nimekuelewa, hilo jambo limeisha.
Wewe mrudishe.
Kwa hiyo mwenyekiti, kama hivyo ambavyo tulivyozungumza, mimi nilisikia kwamba tuna hilo tuje hapa tuje kuzungumza kuhusu swala la mtoto. Lakini nikasema kwamba ngoja kwanza mimi nitangulie kwanza ili tuweze kuweka mambo sawa.
Hili swala hatuwezi tukalimaliza kienyeji kiasi hicho kama unavyofikiria, na ndio maana nilishauri kwamba mje wote watatu tukae chini nijaribu kusikiliza.
Uko sahihi mheshimiwa. Lakini mimi nimefanya hivyo kwa maana kubwa sana. Kwa sababu ukiangalia, unajua mpaka sasa hivi hili swala limeshafikia hatua kubwa sana, yani utakuta mambo mengi sana yanatokea, lakini kwamba afu mimi nazidi kuendelea kupoteza muda, alafu na mambo mengi sana ya kufanya katika harakati za muziki, za show kama hivyo. Lakini nikasema ngoja kwanza nije kwa mzee kwanza tuzungumze kwanza tuweke sawa. Saidie ili mimi nifanikishe kumpata huyu mtoto. Kwa hiyo mzee, nahitaji sana support yako uweze kunisaidia mimi kijana wako.
Ugumu unakuwepo kwa sababu siku zote mtoto akabidhiwi kama miogo kirahisi rahisi hivyo, kwamba labda ni nyanya hizo unampa tu mtu hivyo, ni kitu ambacho hakiwezekani. Na isitoshe lazima utambue kwamba yule mtu ameihudumia tangia mimba na mpaka sasa hivi kuna mtoto. Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima kuna taratibu hapo katikati ambazo zifuatwe. Lakini vile vile ningewasikiliza wote watatu, hata hili swala lisingekuwa na uzito.
Kwa hiyo ndio maana mimi nikafika. Kwa hiyo hata hivyo nikasema nije kwanza nikuachie kwanza hela hii hapa kidogo kwa ajili ya kupata maji kidogo na kuweza kunini. Kwa hiyo utakunywa maji.
Sasa maji yanahusiana nini na swala la mtoto?
Mzee, mheshimiwa, kuna vitu vingine sio vya kuhoji sana. Kwa hiyo tie tu mfukoni.
Unajua kuna vitu vingine au mtazamo wako unategemea kwamba pesa ndio kila kitu.
Hamna, sitamaanisha hivyo mzee. Ehe, lakini nimesema kwamba unajua kuna vitu vingine mkono mtupu unakuwa ulambo. Kwa hiyo nikasema ngoja mzee nikupige kwanza na ya maji kwanza kidogo na wewe usumbufu hapa na pale. Unajua vikao na vikao vinakuwa vinachosha wakati mwingine. Kwa hiyo nikasema hii ya usumbufu kwanza.
Haya bwana.
Eh.
Lakini sidhani kama pesa ndio inakuwa ufumbuzi wa kila kitu. Si haina shida.
Haya basi mzee.
Jana siku hizi bwana. Yaani ikachukulia kabisa kwamba ananiletea mimi shilingi 20,000 kwa kuchukulia kwamba pesa ndio kila kitu. Nimalize kesi ya mtoto.
Yaani ukisikia ukorofi hapo ndio ukorofi. Sijui tunaelewana? Ehe. Kwa sababu maswala hayo haiwezekani mtu unawekeza hela alafu mtu tunakuja kuletana masiala. Tutalogana hapa, mimi nawaeleza.
Mwanangu mbona unakuja nyumba za watu unakuja na jazba kwenye nyumba za watu vipi? Vipi?
Ah, kwa jazi basi hiyo. Ah, nyinyi mimba mlikataa, sasa hizi mtoto amekuwa mnaanza kunkalawiza kalawiza, nataka mtoto.
Uhakika gani kama mtoto amekuja hapa?
Au sio?
Au hapa kuna mtoto aina yoyote?
Kwa nini mnajifanya mnakaza wewe?
Wewe bro.
Wewe, mimi usinizoe kizembe mwanangu, umenielewa?
Na mimi usinizoee kizembe bebe, hapa mtoto hayupo.
Au sio?
Hayupo mtoto. Wewe unakuja kijaziba simu ya watu unakuja na jazba ndugu yangu.
Sio kijaziba, nyinyi mtoto mlikataa mimba, sasa hizi kwa nini mnamkazania?
Sasa mtoto wa kwako wewe, sio mtoto wa kumlea baba kumlea.
Sasa amemlea nani?
Eh?
Nani aliyekalea?
Wewe ndio umemlea.
Wewe mimi nataka mtoto niondoke naye mwanangu.
Hapa hakuna mtoto. Mtoto hajaja mtoto hapa. Mimi nimetokea asubuhi niko nafanya kazi hapa hajaja mtoto.
Sasa mimi hapa siondoki mpaka mtoto. Sijui unanielewa?
Oh.
Huyo mdogo wako huyo sijui wetu sijui nani amekuja kule amenyakua mtoto yule amemjiga ile amemwiba alafu amemleta huko. Sijui unanielewa? Sasa mimi hapa siondoki mwanangu mpaka mtoto huyo apatikane.
Wewe bro, mbona unakuwa kama una akili wewe? Mtoto hayupo hapa.
Ah, sina akili uongo mwanangu.
Sasa hapa mtoto hayupo. Tufanye hayupo. Na uende endelea na kazi zako, mtoto hayupo.
Au sio? Oya wewe Fatuma mtoto wewe.
Wewe usikie kelele, kuna wagonjwa humu bwana. Wewe nitakumwagia maji. Humu kuna wagonjwa, wewe nakwambia mtoto hayupo.
Ina maana nyinyi hapo uzazi hamuna mpaka mnamlilia mtoto mnakazania mtoto huyo.
Haya nikuulize wewe, na uzazi hauna? Au kwa nini mwanamke usizae mtoto wako?
We kama Wema Sepetu sema kama huwezi kuzaa, mimi ndio Lady Jaydee.
Na wewe kama AJD sema. Haya mimi mama Sepetu.
Ah, tunataka mtoto sisi tuondoke naye.
Haya mtoto hayupo sasa.
Blaza, tuelewane.
Blaza nini?
Sisi tunaelewana. Mimi mtoto nimewekeza nimetia gharama pale. Sio leo. Mimi hapa leo sitoki mpaka mtoto huyo hapo atoke ndani.
Sasa na usitoki na humu ndani ukitia kelele na muite huyo jamaa.
Na mimi ninatia kelele mpaka mtoto mtoe ndani huko.
Wewe kama makelele mwenyewe nayo makelele vile vile.
Wewe mimi sio mpumbavu na kueleza.
Oya bro.
Wewe mwanangu mimi nakuheshimu, mimi nielewa.
Nitakupiga bro.
Wewe mimi nakuheshimu mwanangu.
Na mimi nakuheshimu vile vile. Mtoto hayupo.
Mimi nafahamu haki za binadamu.
Na mimi nafahamu za wanyama.
Juu unanielewa?
Mtoto hayupo.
Huyo mtoto atapatikana.
Wewe nenda mwanangu.
Yesu mna kazi.
Wewe nenda.
Huyo mtoto anapatikana huyo.
Wewe mtoto wa kwako, mtoto mmoja mwenye mtoto.
Mimi ndo ninakueleza. Huyo mtoto anapatikana.
Wewe vipi bwana, nenda bwana.
Hapo ndio mjifunze kwamba mimba mnazokataaga zile mtu uweze kujua mtoto mwisho wa siku anakuaje. Leo mtoto mnaanza kumgombania kumtorosa ntorosa huyu hapo.
Wewe mtu umelea mimba tu, mimba sio ya kwako, mimba uliweka wenzako.
Sasa wewe kulea mimba sio kazi, kulea mimba sio kazi.
Haya wewe sasa, haya umelea mimba, sema tukulipe basi, sema tukulipe.
Unjipe nani? Huyu anapatikana mtoto huyu, mimi niwaeleze. Mnakaza kuchukua chukua watoto wa watu, mmesikia? Mimi ninakueleza mtoto huyu anapatikana.
Wewe zaa kwako bro, mtoto sio kwako.
Wewe unaye mtoto, wewe unaye mtoto.
Wewe unaye.
Nyinyi mnakuja mnaiba watoto wa watu.
Nenda bro, wewe kazae wa kwako.
Na wewe katai wa kwako.
Wewe umelea mimba tu bro. Eti mtoto anapatikana, mtoto unamtoa, mtoto atoki babu.
Mtoto mnatoa.
Hiyo
Naomba utueleze. Umeelewa? Tumefika kule kwenu kwa kaka yako anachokazungumza cheleweki. Na wewe ndio uliokuja kumchukua mtoto yule. Sawa? Tueleze mtoto.
Chukua mtoto.
Uelewi? Sasa nataka uniambie. Na wewe ndio uliokuja mtoto pale, ulimpeleka uliko ukampeleka. Mtoto yuko wapi?
Mimi sikumchukua mtoto.
Mimi kumchukua mtoto.
Sema ukweli, mtoto uko wapi?
Uelewi?
Kumchukua.
Sema mtoto yuko. Kwa hiyo ndo nifanye chimbele mbele.
Mimi nilifika pale mtoto sikumkuta.
Aya, kama kumkuta mtoto mimi ninakuja kwenu pale, kaka yako kwa nini ananijibu mimi anavyomkajua yeye? Ananichukulia kirahisi. Hivi nyinyi mtoto mnafikiri ile ule mkate kugombaniana?
Huyu tutaongea sana hapa afu maswali mengine hapa.
Wah, tutulia mwanangu.
Mimba nilishindwa kukubali, nikakimbia kijijini, lakini nilipo haso nikaona si sawa, nikaona nirudi.